Hello my good people. Adan yule wa kuuziwa airport. Wakenya tukapiga kelele, tukapiga nduru mpaka airport ikabaki kwa Wakenya. Is back through the back door. Adan yule yule mmoja ambaye Wakenya tulipigia kelele tukashout, ambaye alikuwa anataka kuchukua airport amerudi. Hiyo ndio breaking news, na kuna uwezekano ilikuwa ni lazima Ayatollah wetu hapa Kenya afanye biashara aidha iwe nzuri ama iwe ni mbaya na huyu Adan. Mara ya kwanza Wakenya tukainua sauti tukakataa, hakuna vile airport inaweza ikauzwa kwenda kwa Adan. Mambo ikaenda hivyo, Adan akatulia. Again, Adan is back through the back door. Ninakualika kwenye video hii tuweze kuzungumza ili uweze kuelewa ni nini hiki again Adan anataka kufanya huku nchini. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, ninaomba uweze kufanya hivyo, na kwa wale wenye mmesubscribe, God bless you, Mungu awalinde na tuko pamoja. Mimi niko hapa ku make sure that unapata habari kama vile siko moto moto, bado hazijapoa, utakuwa unapata. Sasa hivi vyama vya upinzani akiwemo Rigathi Gachagua, kuna Kalonzo Musyoka na wengine wengi wameweza kulaani vikali kile kitu ambacho kilionekana John Mbadi aliweza kufanya. Lakini ukweli ni kuwa kulikuwa na uongo ambao President William Samoei Ruto aliweza kuufanya wakiwa na John Mbadi, wakadanganya Wakenya kuwa kuna hii hazina ambayo Ruto amekuwa akipigia debe sana, anataka kukusanya a lot of money ili aweze kutransform hii Kenya iwe Singapore. Kumbe hiyo hazina haikuwa vile alikuwa amesema. Amedanganya watu, akadanganya umma kuwa hii hazina itakuwa ni public, ni ya public, lakini kumbe imegeuzwa ni ya private. Unajua hiyo inamaanisha nini? Wakati hiyo hazina imefanywa kuwa ni ya mtu, sheria haina nguvu yoyote ya kuchunguza ama kuangalilia ni nini ambacho hiyo hazina imekusanya na ni nini ambacho kimetoka kwa hiyo hazina kutekeleza miradi huko nje. Mimi nikakaa nikafanya uchunguzi wangu, nikapata mambo mingi sana. Mwaka ujao tunaingia katika uchaguzi mkuu, na Ayatollah wetu hapa Kenya anajua mambo ni magumu, mwenyewe pia anajua Wakenya wengi hawampendi. Huo ndio ukweli. Huwezi kuniambia Ruto hajui kuwa hapendwi na Wakenya wengi, anajua, lakini kwa sababu yeye pia ni mwerevu kiakili, hatatafuta njia na mbinu zozote zile ili amake sure ameingia kwa hiyo kiti tena on the second term. Lakini kwa sababu watu wengi wameamua na wamesema ni one term, na ninaona ikiwa hivyo, maana zile mbinu zote ambazo Ruto alikuwa ameset ili aweze kuzitumia kuwaandaa wapiga kura, it's as if alikuwa amepanga kwenda kununua our votes akitumia pesa ambayo ilikuwa iwekwe kwenye hazina hii, akituambia ni hazina ya ujenzi, lakini apate pesa kutoka hapo aende kufanyia kampeni. Kama kawaida, tunamfahamu Ruto, akiamua kuingia kufanya kampeni afanye mchezo.
Maana amesikika mara si moja akizungumza akisema, mimi bado sijaanza kampeni. Ile siku nitaanza kampeni, nitatoa koti niweke chini, nitoe tai niweke chini, ndio niamue sasa kupambana na hao watu. Huo ni usemi wake. Inakuambia nini? Bado yuko mbioni, anajikusanya katika njia zote ambazo anaona zinafaa, na akiwahi kumaliza kujikusanya, Wakenya, kile chenye mtaona, mnaweza mkakaa chini hivi mkajiuliza, kwani huyu mtu ambaye tulikuwa tunaona ni one term, ni nini imefanyika mpaka amekuwa mzuri? Hebu tufikirie vizuri, ni kama sisi ndiye hatumwangalii vizuri, lakini itakuwa ni mtego ambao Wakenya tutakuwa tumewekwa kwa mara nyingine, na at the end ya huo mtego kilio kitaanza tena, because I know last campaign, wakati Ruto alikuwa anafanya campaign, Ruto alisound to be a true man, to be a good person, but alipokalia hiyo kiti, that is when we came to realize ile nchi ambayo tulikuwa tunafikiria sivyo. Tulikuwa tumefikiria kama bottom up itatufaidi, mama mboga atasaidika kweli, but at the end tulikuja kujua yote ilikuwa ni uongo. Sasa hivi Rigathi Gachagua wakiwa na Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka wameweza kuzungumza na wamesema uchunguzi kamili ufanywe, na hii uongo ambayo imekuwa ikizungumzwa siku baada ya nyingine, ukweli ni kuwa hakuna siku hata moja uongo ya Ruto itaisha. Haiwezi kamwe. Hata ukikaa ungojee ufanye chochote kile ambacho utafanya, there is no day uongo ya William Ruto itaisha. Ndio maana hii serikali ambayo tuko nayo imekuwa ya uongo kuanzia juu mpaka chini, mpaka John Mbadi mwenyewe anakuja kushiriki kwa uongo kama huo, anadanganya Wakenya wote, but at the end tunashukuru, maana ukweli umejulikana. Kile chenye kilikuwa kimepangwa kufanyika tushakijua, na hiyo mianya ifungwe yote. Tunataka kuona haki na usawa kwenye taifa letu. Tunataka kuona kama ni kura inapigwa, tujue imepigwa ya ukweli, sio ile ya kununuliwa, sio ile ya kuibiwa, sio ile ya kufanya kitu chochote kile. We want justice in every angle. My good people, tuendelee kuweka hii nchi yetu kwa maombi, maana tunakaribia uchaguzi na vile mambo yanaendelea kusogea, Mungu awasaidie. My good people, na kuomba kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, fanya hivyo. Mbarikiwe sana. Let us meet on the next episode. Bye.